Sasa Geoffrey, pasipo kupoteza muda, ngoja nitazame gazeti Mwananchi, kitu gani kimeandikwa siku ya leo. Hapa habari kubwa ni wenye ajira binafsi sasa kupata mafao. Ili mimi nimelifurahia. Mafao ilikuwa ni kwa watu walioajiriwa na lakini hata sisi ambao watu ambao wamejiajiri unaweza ukapata mafao. Hii bana imekaaje? Ni wamo bodaboda, mama lishe, wakulima pamoja na ndugu zangu wavuvi kule kwetu Zanzibari Matemwe panasifika sana na uvuvi. Sisi wengine tumesomeshwa kwa pesa za uvuvi huko paka hapo. Kwa hiyo pia wavuvi wamo humu.
Salma Juma, Soda ya Bemba amesomeshwa kwa pesa ya uvuvi.
Hutaki sasa.
Mzee Juma alikuwa anapiga makasia tu.
Ehe.
Anaenda kutafuta samaki.
Haya, ngoja niendelee. NSSF yaja na mpango maalum kuwanufaisha na pensheni ya uzeeni, mafao ya uzazi, matibabu, warithi na mazishi.
Uvuvi. Ndio.
Na hapa katika ninukuu maneno ya Omari Msia, anasema hali ya maisha baada ya kustaafu inategemeana na jinsi ulivyojiandaa na wakati ukiwa kwenye ajira. Maandalizi endelevu na uhakika ni kuwa kwenye mpango wa hifadhi ya jamii. Hii habari mimi imenifurahisha. Kwa hiyo hata ndugu zangu wajenzi watakuwa na mafao,
Wote.
mama lishe, wauza mboga mboga.
Yaani hapa ni government na nani? Government. Kwa hiyo wote watakuwa na kipato, lakini sasa hapo inategemeana sasa.
Lakini hapo sikiliza, government ni serikali, hata non government wanakuwaga pia na mafao, lakini sasa hawa ambao waliojiajiri, yani mimi na wewe sisi mabodaboda.
Si ndio? Yani wewe ambao sekta yako ni private sector. Yani wewe na sekta yako binafsi. Yani kama wewe na vitu vyako vya chini ya bahari, unakuwa ni private yako sector. Sasa tunaangalia sasa unanufaika unanufaika, yani nafahamu unanufaika vipi?
Lakini private sector si
Sio, unaelewa? Unanufaika vipi na ile kitu ambacho wewe umekianzisha? Yaani leo hii mimi nimeanzisha wakala wa gesi.
Kama ni mradi wa boda boda.
Sawa sawa, wa kampuni tofauti tofauti. Maanake baadaye nitakuwa na kiinua mgongo. Si unaelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa hapa nataka kuangalia sasa mchakato wa kupata kile kiinua mgongo kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi unakuwaje?
Wenye ajira binafsi, watu waliojiajiri wenyewe.
Si ndio hapo nimetolea mfano?
Nimekuelewa, mimi nimekuelewa.
Sasa ndo hiyo njia, hiyo barabara imechongwaje? Lakini pia wametengenezaje muundo huo ambao sasa huyu mtu anakwenda kunufaika?
Na hayo mafao ya uzeeni.
Yes.
Basi nunua gazeti Mwananchi ukurasa wa 6. Lakini kuna habari nyingine, naibu rais Kenya ana dakika 120 kujiokoa. Ni kama maji ya kushingoni. Naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ana dakika 120 za kuzuia kung'olewa na bunge, huku majina ya wanaweza kumrithi yakitajwa. Hizi ni dakika 120, mwamba atoke abaki, atoke abaki. Na wabunge wanataka wamng'oe wenzio. Sasa hapa hapana. Huyu mwamba bora akae pembeni tu. Haya, habari ipo ukurasa wa 4 inatokea huko Kenya, gazeti Mwananchi. Lakini Irani yaishambulia Israeli yenyewe yajipanga kujibu, ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi. Mfanyabiashara wa madini Arusha auawa, mwili watundikwa mtini. Ameuawa alafu mwili watu wamekuta mtini.
Mwili umeandika mtini.
Habari ipo ukurasa wa 3.
Na zoezi lile la jana la yule mwanamama aliofiwa na mume wake mfanyabiashara wa madini kule Arusha, jana imetiki. Mahakama imeamuru kwamba yeye ndo asimamie shughuli zote za mazishi.
Mke wa marehemu.
Mke wa marehemu bwana.
Kwa hiyo ndugu wa marehemu waliokuwa na visokorofinyo.
Yani kama wewe mimi ni kaka yako. Leo hii unaweza ukambishia mke wangu, kwa sababu mimi yule ndo nakaa naye muda mrefu.
Hapana.
Maanake nimemwambia labda nikiondoka nipumzike sehemu fulani. Ndio vita ambayo ilikuwa pale. Ushaona? Kwa hiyo mwisho wa siku jana mahakama imetoa maamuzi kwamba mama yeye ndo atakwenda kusimamia kila kitu, kuanzia marehemu anakopumzishwa na kila kitu. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mahakama imeamua vile ambavyo mke wa marehemu mfanyabiashara wa madini alikuwa anatamani iwe. Kwa maana yake wanakwenda kufikia lile kaburi na wanakwenda kuchimba makazi mengine ya kumhifadhi.
Inabidi tuliangalie hilo Kalunduka. Kuna story moja ambayo ina relate kidogo na hiyo. Ilikuwa pia hivyo hivyo, mwanamume amewahi kutangulia. Sasa kilichotokea, mwanamke akawa hataki azikwe sehemu fulani, ndugu anataka azikwe sehemu fulani, na ndugu akawa anasema hataki mtu azikwe hapa kwa sababu tunajua baada ya miaka kadhaa, miezi kadhaa atauza ili eneo. Ndio maana sisi tunataka ndugu yetu eneo litakuwa na kaburi.
Ndio maana unakuja ndio maana kuna sheria. Sawa sawa. Ingekuwa Haijaamuliwa na sheria, zimeamuliwa tu kulingana na tunasemaga na utaratibu tu kwamba tuwasikilize wazee. Kwa pale haikuwa kuwasikiliza wazee, wamekaa chini na wameangalia sheria inasemaje. Lakini pia watu wanasema kwamba kuandika, unapoandika labda mirathi, lakini pia ukiandika kwamba yes, hiyo ina mata.
Utazikwa wapi? Wewe umeshajua unazikwa wapi sasa hivi?
Maandishi mwisho wa siku, maandishi mwisho wa siku ndio yanamata.
Ya na ndo final hiyo.
Maandishi. Yani maandishi ndio kila kitu.
Wewe wapi sasa? Tujue mapema.
Tukuyu?
Tayari ushai.
Mimi Tukuyu.
Tutaisave hii clip.
Yani bumba
Baadaye si akatokea kutokea Mama Tio tumpeleke Morogoro.
hamna mpunga.
Alisema twende kwa wakwe kule.
Hamna mpunga, nenda kwenye akaunti yangu toa hela nirudi kwetu Tukuyu. Nikiwa kama president, rais.
Limeisha hiyo. Lazima urudishe nyumbani ulipotoka huko.
Unaniacha Dar es Salaam ndugu yangu na wananchi wangu. Narudi kwa wananchi wangu.
Haya bana, Mama Tia ishasikia ila si akatugeuka baadaye. Boni Yai kumvaa alienda akitokea Lupango Segerea. Hii inatokea Dar es Salaam. Huyu ni meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai ataingia kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti wa kanda. Sasa wenyekiti wa kanda huko bado yuko ndani.
Wanamchukulia fomu.
Yaani kuna wamba wako wanamchukulia fomu.
Wanamaliza kila kitu.
Sera nani anazimwaga?
Watamaliza kila kitu.
Sera za mtu zinatoka kwenye uvungu wa moyo wake.
Wanamaliza kila kitu. Boni Yai. Mimi natamani Salma. Natamani sana. Tupate upande wa pili. Boni Yai ni baba wa familia. Lakini saa hizi je, mama watoto wake yupoje nini? Natamani sana.
Si majirani zako kule.
Natamani. Nimekwambia natamani sana.
Sasa watembelee.
Kuona kwamba kupata upande wa pili inakuwaje kwenye muktadha kama huo.
Sasa si yuko anazidi kumuomba Mungu.
Lazima Mungu.
Yeah, husband arudi aendelee kulea familia.
Basi sawa, tuende taarifa nyingine.
Haya, tumalize na habari ya mwisho. Sita mbaroni, mauaji ya mkaguzi wa ndani Korogwe. Habari hii inatokea ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Nimemaliza mimi.
Sawa sawa. Mtoto wa mvuvi. Mtoto wa mvuvi kutoka Zanzibar.
Kutoka visiwa vya Zanzibar.
Amemaliza gazeti la Mwananchi.
Mwana na leo Young Africa, leo Yanga wanacheza eh?
Dar es Salaam Young Africa ni Kuala Lumpur. Malaysia wako vitani leo kuumana vilivyo kabisa na Pamba Jiji.
Basi sawa, tusubiri tuone.
Bana. Nchi bana, huko Tanzania raha, kula bata Tanzania. Raha burudani.
Nashangaa anasema bora niende zangu nje hata nikae sijui mbwa unakuwa kati Tanzania kuna kila kitu.
Wapo wengi na wewe kwa miongoni wako unapenda sana kwenda nje.
We, niondoke katika uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu namwachia nani?
Sawa sawa, mtazamaji, nikwambie tu kesho ni siku ya Ijumaa, utakuwa na ibada kubwa kabisa hapa ndani ya ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Salma, kesho sio siku ya kukosa, ni kwenda kuusa msalaba, lakini pia unakwenda kuwaning'iniza wala watesi ambao walikuwa wanakusumbua sumbua sana kwa muda mrefu. Ni muda ambao hakika unakwenda kufunguliwa, lakini pia baada ya kutoka kwenye ile ibada ya kutoa roho za nyoka, yes, ilikuwa siku ya Jumanne kutoa roho za nyoka, tunakwenda kwa sasa, baada ya kutolewa zile roho za nyoka unakwenda kuwaning'iniza.
Roho za nyoka ambayo ilikuwa siku ya Jumanne. Limeisha hilo.
Sasa wewe kama mtu alikuwekea maroho ya nyoka unawezaje kwenda kumning'iniza?
Tutawaning'iniza tu.
Kesho hiyo sasa.
Tunawajua na majina yao tunayo.
Na tunaishi nao kama nakuona vile.
Na tunaishi. Halo.
Pata shida ndugu yangu.
Hatari Sinza usiku jana. Oh, mbona sijakuona?
Gazeti nimeweka chini.
Endelea Nipashe.
Mimi naweka gazeti chini.
Endelea Nipashe. Nikaza sijui nitumbue sema ili bomu la nyuklia silirushi kwanza. Sijapata ushauri kwanza.
Bomu kama bomu.
Ngoja niliache kwanza.
Ukasema
Ngoja niendelee kuitia sielewi.
Nipashe. Gazeti ambalo mimi ninalo hapa na kupitisha kwenye gazeti la Nipashe, mtazamaji wa Jehova Jireh TV, habari kubwa kabisa kwenye Nipashe, mtaalamu atoa angalizo matumizi dawa ya meno. Mtaalamu wa afya ametoa angalizo.
Kuna nini kwenye dawa ya meno? Mbona naogopa?
Hivi Elisha, mswaki wangu uko wapi? Watu niwape mswaki wangu kwanza.
Ni mswaki au dawa ya meno? Hapo mbona unanichanganya?
Sasa dawa ya meno inakaa kwenye nini?
Matumizi ya mswaki au matumizi ya dawa?
Elewa polepole, sio na haraka. Nyinyi ndio nyinyi ambao mnashindwa kuelewa darasani.
Kwa sababu kweli
Mswaki wangu upo kwanza hapo au haupo?
kuna dawa ukitumia unahisi ganzi katika meno. Sasa hapa natamani nijue.
Mtaalamu atoa angalizo matumizi dawa ya meno. Sasa hapa Sasa naona mswaki wangu vijana wauone ninapouweka. Wangeuona mswaki wangu pale ningetaka dawa yangu.
Si waende Uchukue hata mzee Alexi.
Ningekupiga na kipimo. We. Sasa taarifa hii mtazamaji, ataja kiwango kinachotakiwa kwenye mswaki kulingana na umri. Kulingana na umri wako ndio dawa unatakiwa uweke. Una miaka mingapi?
Mimi 20 na kitu hapo.
Sema tu usiogope. 20 na kitu. 29. Unatakiwa uweke dawa kulingana.
Sasa unajuaje wataalamu?
Wataalamu wa afya. Taarifa hii mtazamaji, tulia hapo hapo nikupashe.
Unajuaje?
Tulia nikupashe.
Haya, nipashe kama Nipashe anavyosema.
Kwa wenye miaka 3 hadi 5 weka dawa ya meno kwa ukubwa wa punje ya harage.
Inabidi sasa hivi tukae na punje za maharage tukiweza kuweka dawa.
Ya punje ya harage 9900 1000 ppmf. Sawa sawa.
Vipimo hivyo vya kitaalamu.
Dawa ya meno maalumu kwa watoto miaka 6 mpaka umri wa mtu mzima. Weka dawa ya meno ijae eneo lote la brush kwenye mswaki. Leo hiyo miaka 5
Mpaka umri wa mtu mzima.
Nimekwambia una kielele.
Miaka 5 mpaka ngapi?
Tulia sasa, unafungua mlango hujakaribishwa. Una kielele.
Nataka kujua vilivyomo ndani.
Tulia. Hii nimekwambia kuanzia umri wa mtu mzima. Miaka 6 mpaka umri wa mtu mzima. Miaka 6.
Sasa ndio hiyo miaka 6 mpaka umri wa mtu Miaka 6.
Sasa useme utoto sasa. Miaka 6. Nishakwambia hapo awali kuanzia miaka 3. Punja harage.
Ya harage lile.
Ndio. Naelewa vizuri eh?
Kwa hiyo bora elimu.
Sasa Nakupa hii. Mtu mzima weka dawa ya meno ijae eneo lote la brush ya kwenye mswaki. 1400 dash 1500 ppmf, dawa ya meno ya watu wazima. Kwa hiyo hapa sasa unalichukua dawa lako la kampuni yako huko unaijua wewe, kumbe sio ya mtoto, ya mtu mzima na kumpa mtoto.
Hiyo pia ni elimu. Watu wengi hatujui dawa ambazo tunatumia. Mimi ndo anatumia mwanangu, anatumia nani, anatumia nani kweli?
Sasa wewe mpaka sasa hivi umeshaenda chaka. Tulia. Umeenda
Umeenda chaka.
Chaka.
Umeenda OP hiyo inaitwa.
Taarifa hii ni dodose.
Kidogo.
Matumizi sahihi ya kiwango cha dawa ya meno kwenye mswaki kabla ya kuswaki. Kinywa ni chanzo kuyakinga dhidi ya kuoza na kutoboka, imeelezwa. Aidha, ubora wa dawa za meno zenye madini ya fluoride umeelezwa kuongeza ulinzi wa meno kwa kuyakinga dhidi ya kuoza. Mkurugenzi msaidizi wa huduma za kinywa na meno kati ya Wizara ya Afya, Dr. Baraka Nzoba amesema hayo hivi karibuni wakati akizungumza na mwandishi wa habari hii. Amesema kujikinga meno dhidi ya kuoza inashauriwa kupiga mswaki meno mara 2 kwa siku. Salma, wewe unapiga mara ngapi?
Kalunduka.
Sema ukweli. Sema ukweli. Apia.
Ukweli, yani ukweli wa Mungu.
Apia. Apia kwanza.
Sikiliza.
Apia kwanza.
Na pia ukweli wa Mungu.
Kwa isma ya Mwenyezi Mungu.
Ya, kwa isma ya Mwenyezi Mungu. Ukweli wa Mungu.
Ndio.
Since I was young, toka niko mdogo, nyumbani kwetu Arusha, labda kutokana na maji pia ya kule si mazuri, tunapiga mara hizi mbili.
Sawa.
Na mchana sometimes wana kwa tuna misoki ya miti.
Tudanganye.
Mchana wao wanakuambia pitisha mti kidogo.
Asio mswaki wa ile ndo kitu chenyewe ile.
Anakuambia sana mchana pitisha mti kidogo.
Sasa kesho takuja na mswaki unaitwa mdaa, mti unaitwa mdaa huo.
Mdaa. Mimi toka niko mdogo napiga mswaki mara mbili asubuhi na usiku.
Kiungatangata ule. Sasa kesho takuja kwa sababu mswaki wangu leo naona umefanyia hujuma. Nataka nionyeshe kipimo. Sasa kesho, hata kesho takuja kuonyesha kipimo.
Sema kuna kitu nimejifunza hapo kwamba tukienda madukani kununua dawa hizi tuhakikishe tunanunua dawa ambayo inakuwa ina fluoride ili kuweza kusaidia kuimarisha meno yasiweze kuharibika.
Ndio maana kesho tutakuja na miswaki miwili. Mswaki mmoja wa mtoto, mswaki mwingine wa mtu mzima.
Sio mtoto mtoto anapewa mswaki wa mtu mzima.
Unajua utoe elimu. Sasa mswaki wa mtu mzima unampa mtoto.
Mtoto anahangaika na
Alafu unajua nchi zilizoendelea wameexpand. Naona hata sasa hivi Tanzania ipo hata mtoto wa miaka 2 au mwaka, hata miaka 2 ile ana mswaki wake ambao unavalisha kwenye kidole alafu una brush katika meno yake.
Safi yani unajua sometimes
Sasa sijui wenyewe wanatumia dawa gani? Au hutumii dawa, unakuwa tu na brush
ndio maana nakwambia hivi kuna dawa ya mtu mzima
na ya mtoto. Sasa hapo maisha yetu ya Kitanzania, ununue dawa yako, ununue dawa ya mtoto. Mbona mtihani huo?
Ni sawa sawa, ni sawa sawa ukiumwa sana kichwa unakunywa panado 3 kiamini unapona.
Mtihani huo.
Kumbe kiwango ni kile kile, unapozidisha unapeleka sumu kwenye mwili wako.
Changamoto inakuja baba, ununue dawa yako na ya mtoto.
Au ni sawa sawa unakunywa dawa na soda, dawa na juisi.
Hiyo hatari, hatari kwa afya. Madaktari, dawa yote unakunywa na maji, ndivyo inavyotakiwa.
Hii inabidi nifuatilie niulize.
Auliza.
Unaweza ukafa mtu kabla ya siku zako.
Ukakausha vizazi. Haya, tuendelee. Lakini Kalunduka, mtu ambaye anaweza kununua dawa ya kwake na ya mtoto, wako wachache.
Tupambane.
Kwenye 100% utapata 20%.
Wewe uwezi, najua. Najua kabisa uwezi.
Ni Watanzania wengi.
Najua uwezi.
Wengi, sio mimi.
Mimi nanunua.
Mimi bado si, I don't have a child, lakini si mtu yoyote.
Umesema ukweli.
Sio ndio ukweli huo.
Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunasemaje hiyo?
Nasubiri Mungu kwa Musa nibariki na mimi siku nije kuitwa mama.
Bado.
Bado.
Asubiri nini?
Anasubiri.
Hujabarikiwa. Roho za nyoka nyoka bado zipo.
Tuendelee bana, tuendelee.
Gazeti mtazamaji la Nipashe, ripoti maalum, gesi yageuka mateso kwa madereva magari na bajaji. Jana tulisema hapa, Salma kijana anamwambia ninunulie bajaji yenye gesi,
Bosi, bila bajaji yenye gesi hatuwezi kufanya kazi.
na yeye akamuuliza unaenda kujaza wapi? Ndio kanisumbua mimi kwenye hesabu.
Wale wanakaa pale karibia siku 2, Geoffrey.
Kanisumbua kwenye hesabu bwana wewe.
Siku 2 40,000 yako imelala yo, huioni.
Mtaelewana. Taarifa nyingine mtazamaji, mchungaji matatani adaiwa kuendesha maombi chonganishi. Wewe mchungaji,
Hatari hiyo.
mchungaji unaendeshaje maombi chonganishi? Habari hiyo ni ukurasa wa 4. Wanasheria South Uingereza kumsaidia Kibendera rufani dhidi ya Vodacom. Namfahamu Kibendera? Wanasema wanasheria wanatoka Uingereza na South Africa.
Wanatoka kuja kumsaidia.
Maana kesi yake ilikuwa imepigwa, imeonekana kwamba kachemsha. Wanakuja kivingine Kibendera. Ukurasa wa 12 Nipashe, mabingwa Muhimbili wanavyovuna nywele na kuotesha kwenye kipara kama mpunga.
Aya.
Unavuna na kupanda.
Nywele zinakuwa zinawekwa na gundi au na nini?
Wanaotesha.
Wanaotesha.
Just zungumza nikakutolea mfano kama Wailun Waza aliotesha nywele kwa sasa hivi Muhimbili. Ukitaka kuwa na shape nini, zamani kwa Mloganzila pale. Ukitaka sijui unataka kama Msechu, Mloganzila. Ukitaka sasa hivi kupandikiza, ukitaka kupandikiza mambo ya uzazi, unakimbia Muhimbili pale, mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Kuwekewa puto tumboni.
Ukitaka kuhifadhi mbegu, unakimbia Muhimbili pale, mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Ukitaka nywele, kuongeza kupewa nywele.
Unakimbia Muhimbili, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Chini ya Daktari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Nchi imesonga.
Tari sana.
Mambo ya kwenda India, ya kwenda Uturuki yameana gharama pia.
Sasa unaenda India kufanya nini? Unaenda Uturuki kumwangalia Tugurubei? Kama unaenda Uturuki kumwangalia Tugurubei sawa, lakini kama unataka huduma iliyo bora nenda Muhimbili pale.
Imeisha hilo.
Wewe kama mfuata Tugurubei Uturuki sawa.
Limeisha hilo.
Chadema ya mkana aliyetoa kauli ya udini. Wamemkana kata kata.
Hawamtambui.
Hatumtambui, hatumjui.
Kada unakataliwa na wanachama wenzio.
Chadema wamemkana kata kata.
Hatari hiyo.
Taarifa ukurasa wa pili ile. Kwa tuipitie tuone. Muhimu sana. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepinga kauli iliyotolewa na baraza la wazee wa chama hicho Bazecha zenye viashiria vya udini na ukabila, ikisema sio msimamo wao. Juzi mwenyekiti wa Bavecha Hashim Juma akizungumza katika hafla ya kusherehekea siku ya wazee duniani alitoa kauli zinazoashiria udini na ukabila, ikiwemo kumshangaa Rais Samia Suluhu Hassan kutosalimia kama dini inavyomtaka, na badala yake anasalimia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee.
Mimi sijaielewa hiyo issue. Sasa kahusishwaje?
Yani anataka Mheshimiwa Rais anapoenda kwenye sehemu tofauti tofauti asisema Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asalimiaje?
Kama inavyosema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Asalamu alaykum. Afu tumsifu Yesu Kristo. Salamu kama hizo. Sasa anavyosalimia nasemaje salamu ile?
Anatu nani ni wasalimu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni wasalimu kwa Sasa Huyu mzee wa Bavecha anaona kwa upande wake sio sahihi.
Sasa wewe unataka usalimu.
Ndio maana wenzie wamemkana katu katu.
Ya bora hata singemkana kwa sababu unasalimia kulingana na wewe unaishi wapi?
Unatoaje kauli ya udini? Simama kama siku ya wazee, mwaga sera zako kwa wazee.
I see.
Sema vitu vingi vya wazee, wasemee wazee.
Yeye mwenyewe mkono hoja.
Salamu na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe inakuhusu nini? Na bahati nzuri mheshimiwa akisimama sasa hivi na viongozi mbalimbali na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unasemaje?
Kazi iendelee.
Sasa unasubiri nini?
Oh, hutaki maendeleo, hutaki barabara, hutaki hospitali, hutaki shule.
Huyu mzee bwana,
Tunakumbushana majukumu. Salamu pia inasaidia kukumbushana majukumu.
Huyu mzee vipi huyu?
Ndio maana wamemkataa wanachama.
Mzee wa Bavecha.
Hatutambui bana.
Wakumbuka tuko pale kwa Mheshimiwa Petro Magoti. Kumbuka vizuri?
Sarawe, ya.
Wakati tuko pale alikuwepo kada na fikiri alikuwa wa ACT. Yule mzee wa ACT.
Yeah, ACT walikuwa wako watatu, Baba wawili mwanamama mmoja.
Walikuwa watatu. Na DC Magoti akasema anatamani ifike kwa Mheshimiwa Rais. Sasa hivi kwa sababu wamefanya vitu vingi sana. Watu ambao hawana usafiri wawape usafiri wakafanya kampeni.
Wakafanya kampeni, wasiseme tulishindwa kwa sababu hatuna
Yani upinzani. Yes. usafiri. Yani wawape usafiri wakapambane vitani huko. Kwa hiyo umeona?
Nimeelewa.
Sasa wewe unakuja na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hutaki. Unataka nini?
Na sisi tunakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Na nakwambia kesho kuna ibada kubwa kabisa ndani ya ngome ya Yesu Kristo. Fika bila kukosa ibada ya kugusa msalaba. Njoo watundike watesi ambao wamekusumbua kwa muda mrefu zaidi. Jumanne ziliondolewa roho za nyoka. Kesho wanakwenda kuwatundika watesi ambao wamekusumbua kwa muda mrefu zaidi. Namalizia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. 6 mbaroni mauaji ya mwanafamilia msituni Tanga. Habari hiyo ni ukurasa wa 20. Mchakato vituo 14 gesi ya magari waendelea. Sasa hii inakwenda kumaliza heka heka za gesi, inakwenda kusaidia kwamba watu wengi sasa waanze kubadilisha mfumo wa kuingia kwenye gesi.
Sahihi kabisa.
Habari hiyo ni ukurasa wa 8. Neema yaja kwa mnatumia gesi.
Mambo ya kukesha siku mbili siku tatu hulali upeleke mahesabu kisa unaenda sema bana, upande huu magari, upande huu bajaji. Yaani mtihani kweli kweli.
Taarifa nyingine kwenye Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Salma, kijana mbaroni tuhuma za ajali, uongo mtandaoni. Mitambo ya bilioni 6 yaja kukabili shida ya maji Dar.
Dar es Salaam changamoto. Mimi jana nimeaotea nyumbani kwangu.
Mtoka.
Kidogo lakini kafika muda yakaondoka, lakini asante kwenye simu maji yalikuwa yamejaa vizuri.
Tutapiga kweli mswaki mara tatu.
Nashukuru. Kwa staili hii. Jana niliona mama mmoja analalamika kaluka hata aoge, yani auto waoge sababu maji hakuna.
Hawa wapendi kuoga wanasingizia maji sasa. Taarifa nyingine mtazamaji. Wachumi watoa neno BOT kununua dhahabu. Mmoja atamani iwe hifadhi kuu ya serikali. BOT yatangaza vivutio ikiwemo msamaha VAT. Habari kamili ukurasa wa 3. Lakini kwenye habari picha hapo kama unavyotazama ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiagana na mwenyekiti wa kampuni ya Ansari Group Limited ya Umoja wa Falme za Kiarabu Dr. Sania Ansari baada ya mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma.
Habari njema hiyo. Kazi iendelee.
Habari nzuri kabisa hii Salma ndugu yangu. Biteko wataalamu maabara semeni changamoto msikae kimya.
Zungumzeni.
Habari hiyo ni ukurasa wa 3.
Sikae navyo kwa moyo.
Unajua wanakuambia ukikaa na kitu hapa rohoni kinakuuma sana.
Shehe waweza kufa nacho hicho.
Mimi kwa upande wangu mimi mnanijua hapa ofisini.
Wewe unataka kaluko
Gondwe Stan Gondwe anakuambia hichi.
Huna.
Una hichi. Mimi hichi kushine. Hii kushine babuji.
Friji lako aligandishi.
Friji langu bovu na gesi hamna kabisa.
Na huna mbao ulipeka kwa fundi.
Sina mpango hata kuweka feni. Wewe ukileta nafika kama yalivyo.
Kama maji ya moto utakunywa ya moto,
Hivyo mtu ni mbea wewe mtu eh? Au msema ukweli?
Msema Mbea ni yule mtu anatoa maneno huku anapeleka huku.
kwani mbea ni mtu aina gani?
Tena especially akiwa kuchonganisha. Kama mtu labda mimi ameniambia amekuja sawa hivi na hivi na hivi, alafu kaja kuniambia bana dogo kuna hichi na hichi, hebu jirekebishe, watu wanasema hivi. Hiyo sio umbea, umenijenga.
Sawa sawa. Serikali yaimarisha ubunifu TEHAMA mikoa 8. Umeelewa taarifa hiyo eh?
Nimeielewa.
Ukurasa wa 3. Usajili shule vyuo sasa kidigitali.
Nimeona jana kuna group la waandishi wa habari nipo, nimetumwa baadhi ya
ukurasa wa 3 kidijitali.
Kidigitali. Nimeona ametuma link namna ya kujiunga kwenye vyuo mbalimbali.
Sio digi. Kidigitali.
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 Ndio. Hatari hiyo. Nafikiri ni utandawazi Kalunduka. Tunasema ndio globalization, yani kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lakini taarifa kwa kumalizia hapa, ruzuku yaongeza kasi matumizi ya mbolea. Ile gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndugu yangu Salma Juma, Soda Bemba mama, naona ukiwa umejaa kama pishi la mchele, ukiwa umependeza kwelikweli ndugu yangu.
Kupendeza ni jadi yangu. Always mimi napenda kupendeza, napenda kunukia, napenda kufurahi.
Always why me? Neno moja kwa anatumia sana Mario Balotelli, Super Mario Balotelli, kwa mchezaji wa Manchester City. Alikuwa na matukio kila siku. Kwa hiyo siku akapiga bonge moja la goli, akavua t-shirt, kumbe t-shirt kaandika why always me.
Kwa nini kila siku yeye?
Kwa nini? Anasema kama mtukutu.
Haya bana Kalunduka.
Vipi lakini ndugu yangu? Uko vizuri kabisa?
Yeah,
ila leo tofauti na jana. Leo uko vizuri sana na mimi na enjoy kuona ndugu yangu uko vizuri kabisa. Jana bwana, baada ya waliotumwa na afande, tuna taarifa baadaye ya mkurugenzi wa Everlasting God Foundation Hamis Masud amezungumza.
amezungumza. Na jana ulizungumza iko kitu kwa sababu utamtafuta aweze kulizungumza.
Kumbe na yeye Amezungumza bwana jana.
alifanya juhudi.
Wanasheria
kisheria limekaaje?
Wanaona kuna kitu kiko sawa.
Usimalize uhondo basi, tutakuja kutujuza baadaye.
Na utatujuza mwenyewe uhondo huo.
Haya.